Mr. LG.
Bad boys. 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 Bad boys.
Kuna wageni wako hapa. Sawa.
Mwambie bad boys.
Habari vijana.
Gusu baba.
Bad boys.
Mheshimiwa Gusu, kiboko.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Wanamwita Gusu. Wanamwita Gusu bwana.
Huyu binti karibu.
Ah! Vitu vyako hivi.
Aya.
Nikuibie siri mheshimiwa, mtoto ana voko dunia nzima, Alicia Keys mwenyewe anakaa.
Kweli?
Rihanna anakaa.
Sidi, mmejuaje kama nataka watu kama hawa?
Anaimba baba.
Unajua?
Mpe mheshimiwa, usubiri kwanza mheshimiwa.
Oh baby, niruhusu tufanane.
Anataka kufanana na wewe mheshimiwa.
Ukiamini one day utaniona.
Inatosha, inatosha.
Anataka kuolewa.
Hivi ndio vitu ambavyo navitaka hivi.
Kabisa.
Kwa nini vipaji kama hivi vinakuwa vimefungiwa?
Uchawi mwingi, watu wanaloga.
Kweli?
Ingiza ndani, sukuma ndani mama.
Hebu ingia ndani.
Mheshimiwa, sukuma ndani yako yote hiyo. Mheshimiwa, ujue ni kiboko.
Boys, mmeniletea dhahabu. Kwa sababu mtoto ana sauti kama malaika. Nataka tu niwaambie kwamba nitawafanyia vitu ambavyo hamtavisahau.
Ndio mheshimiwa.
Nikawaambia ngoja nakuja.
Tunashukuru. Miamala baba, miamala. Yeah.
Mheshimiwa, pigo bomba la pasi.
Kama hapa.
Tako lote linahamia tumboni.
Gusu. Mnazungumzwa bungeni.
Wanamwita Gusu.
Sio na kitoto. Mna deserve kupata hivi vitu.
Mheshimiwa, ndio maana tunakuletea vitu sealed, vitu unused.
Mmejuaje?
Tunakujua somba hili. Alafu tunasikia wewe ndio mheshimiwa pekee unayemiliki handsome boy bunge tangu lianze.
Nataka tu niwaambie kwamba mimi ndo mbunge ambaye nimeingia na kula nyingi bungeni kuliko wabunge wote.
Tunalijua hilo mheshimiwa.
Neno mnalijua?
Tunalijua.
Basi chukueni. Basi chukueni na hii.
Tunasikia wewe ndio mheshimiwa unayemiliki Garden Love chembe chembe ndogo ndogo kuliko wote pa.
Chembe chembe.
Ochu, na hilo nalo mnalijua? Sasa mlikuwa mnasubiri nini kuniambia hivyo before?
Mheshimiwa, umetupa maisha.
Naombeni niwatakie jioni njema. Tutawasiliana, nitawafanyia mambo makubwa zaidi haya.
Tunakuamini mheshimiwa. Usu.
Mr. LG.
Mheshimiwa, nasikia una viuno vya hatari huko chumbani.
Baba.
Ochu aliniambia.
Wawe koma.
Kweli?
Nayo mnaijua?
Wakongo waingii.
Na hapa mnajua? Hebu chukueni basi nendeni wamalizeni.
Mheshimiwa, umetupa maisha.
Sasa nitawafanyia vitu vikubwa zaidi haya.
Enjoy mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa wa kwanza kuwasa.
Bad boys. Bad boys.
Unajua kama mtu kama yule ana hela lakini sema kupeleka hela hana. Kwa nataka watu kama sisi sasa wenye vismart ili wawe wana roho nao nini unajua yani hela hana pa kupeleka.
Ya. Ya. Ndio. Kweli baba.
Yani iko hivyo. Tu hapo mchumba mwenyewe mkali.
Haya, mchumba mkali.
Ndio maana alifurahi hapo mchumba sasa. Sijakwambia. Mchumba yuko anajielewa yule mama.
Mchumba alidata kwangu. Sababu mwisho wa siku alikuwa ananipa ile jicho fulani sex eyes, wanakwambia wenyewe. Oh, Duli nini nani ngambia. Wewe sio vitu vyangu. Wewe tunakupeleka kwa mheshimiwa.
Wewe na hilo pua.
Mimi? Ah, ili sasa ilipua tukikaga ndani anaonaga kama yupo na nguruwe. Kwa hiyo no, ana tatizo kwa sababu mtoto mwenyewe si anapenda uchafu kama bata. Na mimi nakafanya ndafu na kang'ata na mng'ata vibaya mno. Eh?
Wewe mng'atele demu. Sasa nang'atwaje na wewe?
Asi ndio tukampeleka mheshimiwa.
Ni utaki.
Ah, sija shida nao. Demu wangu namcheki mwanangu tangu asubuhi jana. Hapatikani mwanangu, sijui ana tatizo gani. Jua mwisho wa siku najikutaga mwamba lakini kwake nakaa baba.
Ongea issue za hela, ita mademu. Yaani kama wewe kama mtu ambaye kadumbukia kwenye penzi bovu dunia nzima wewe wa kwanza ukiachana na safari. Nisikize mimi mwanao. Mule demu hamna.
Ah bwana.
Yaani picha ndio inaanzia hapo. Mchapo wote nao, fact nazo, Details nazo, vielezo ninavyo pale, hamna demu.
Washikaji wakishaona mapenzi yamepambazuka ya watu, wanataka waingize chokochoko, ile chokochoko mchokoe pweza ndo nyinyi. Alafu pweza mwisho wa siku mchuzi wake nguvu za kiume. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye sehemu ukapambana na nguvu za kiume afu ikaja kukosti ukatoka na kichupi.
Mimi story nazo. Yaani yule demu dogo wa wapi kule kona kule kina Vice.
Waisma
Vipenzi huyu huyu dogo huyu.
ha mafangas.
Yule yule mwenye panga sinakwambia. Ndio uone kama yule demu kingonzo.
Ah.
Sasa demu gani huyo kama katoka na safari?
Haiwezekani.
Mimi nilishangaa bro. Sema hiyo sijakwambia.
Ah.
Sasa nakwambia.
Ah, demu wangu mimi anapenda kuigiza, afu Safari si director. Kwa hiyo itakuwa anataka fanye movie.
Hey. Mimi si ndo kiwembe.
Ya oju.
Yule anaitwa Safari Mapanga.
Ah.
Anakata balaa. Demu wangu mimi kasha kuingia demu wangu ule Safari, unafanya sana Safari. Achana yule demu, yani yule hamna, yani demu pale hamna maisha bro. Utaumia bure. Mimi bwana kuna mshikaji amenicheki. Usilie, nisikize kwanza. Mimi ndio yule akanipanga. Bwana anataka mtoto, nasikia baridi leo balaa. Kama niko Arusha, nikamwambia basi bro. Haina shida. Shingapi? Kanitajia hela ndefu. Mimi nikaona hapa hii hela siwezi kuacha sababu sina hela. Mimi nikachekea cha dem gani kingonzo, pesa hana, napenda penda maisha mazuri. Ah, nikakumbuka dia mwanamke. Eh. Kamcheki. Mama Skyla uko wapi? Nikamtekenya tu kidogo, mimi nikajua labda anaweza akachomoa kwa sababu mimi shemeji yake atanionea haya kidogo. Yaani wewe level ufikia lazima uwe na watu ambao ndio na ubiri wako. Sio vijitu vya ajabu ajabu hivi sijui nani nani nani. Di nani bwana wewe?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba
Point yangu kubwa ni kwamba
Vitumbu. Jamani kuna vitumbua vyangu vile vimekuja.
kwa lazima yani uwe na mtu ambaye ana yani unaendana naye.
Niwekee vitumbua tisa.
Eh?
wewe Ochu
Wewe achana na dei, mimi nataka nikupe mchongo.
unaniambia niachane na D, nitakuwa na nani? Mi D nampenda, yani
Yaani wewe unachokifanya unapishana na gari la mshahara.
hizo mambo unataka kuniletea mimi yani sitakagi, alafu pia sijawahi kufanya kwao, alafu
Ndio unafanya, mimi nakufundisha hivyo, una kitu kidogo tu.
Unaweza ukastaajabu ya Musa ukaona Firauni, maana nimekaa na Firauni hapa.
Anti ushahudumiwa au una kitu tunasubiri?
Ah, hiyo haikuhusu babangu.
Ndio watu sio wataka. Kwa lazima sio uwe na uwe mwanamke unavaa tu videla ovyo ovyo. Lazima utengeneze misingi. Kwa hiyo wewe, mimi kuna mtu mimi nimekutafutia, mtu ambaye ana maisha, mtu ana pesa. Sio D, kwanza D mgonjwa. Mimi nashangaa leo umwe ujue. Au ndio dawa.
Sasa huko unapoenda huko tutakorofishana. Unajua una matatizo. Wewe D rafiki yako toka nitoke, alafu unamuua hivyo kabisa.
Anti kwani vipi?
Ah, ya dunia tu yanasikitisha, maana unaweza ukakaa na mtu hata kama umeolewa anafanya ndoa yako ipinde pinde. We kaka mshenzi.
Mimi unajua?
Sura kama sio ngeni ujue. Bad boy. Unatembea sana mtoto wa jirani yangu yule, Mwajuma Chakalamu. Au sawa wewe? Nakujua weli tu weli. Mpuuzi we. Kumbe wewe ni mfitinishaji, unaishi mjini kwa kuuzauza watu.
Shimiane bwana.
Ah, uheshimiane na nani? Mdudu nuksi we. Mwangalie alivyokuwa mrefu. Kajiti au jiti we. Chakalamu.
Haya Ochu, unaona? Sasa mtu kama hivyo hapo, kumbe wewe unajulikana.
Angalia na watu wengine. Ni maneno tu ambayo yapo hata kwenye kanga.
Ah, sio maneno. Wewe unaona?
Usijali.
Mtu tumekaa naye hapo ana nini? Anasikitika. Di akisikia?
Beauty beauty, je, anasikiaje mambo yetu?
Mimi hapana, siwezi.
Huyu kaongea tu, usimshenzi tu, unamjua huyu. Mtu kavaa kidela kinanuka, unamjua wewe mjui.
Ochu hapana.
Mimi nisikilize mimi, nakupa mtu ambaye anakubadilisha wewe maisha.
Mimi nampenda D wangu hivi.
Mama umekaa sana naona.
Mimi nampenda D bana.
Penzi limekolea pale.
Sana.
Ila mimi nataka, ila huu mchongo lazima utiki. Picha linaanza, nampigia mtu anakuja kukuchukua.
Bana, mimi siwezi kwenda bana. Ochu jamani.
Hivi vitu wenzio wanavililia. Kiwiki kitakuja kupauka dia hata kufanya maisha yote. Alwatan alwatan. Brother Kima. V. Niambie mzee. Uko wapi?
Mimi niko hapa muda wote, mtoto anakusubiri, huyu mtoto mweupe kiasi hichi rafiki yangu. Tulipo kote pana melemeta kwa sababu ya upe wake. Fanya uje bwana hapa, mtoto akashakubali mwenyewe. Picha yako nimemuonyesha kaku amependa kweli ulivyo. Bro, sina kazi mbovu, mtoto ni mweupe. Yaani ana weupe, weupepe na wewe uvokuwa mweusi. Kiza na mwanga uvikutanishe ni cheche bro. Tuko hapa ndio, njoo njoo, njoo sasa hivi ndio, njoo sasa hivi. Poa.
Ochu. We haya.
Mama tulia ule baga Kimavi on the building muda si mrefu.
So mtu mwenyewe anasema Kimavi mimi anichafue. Ninataka ninuke.
Mama mwenyewe mbona ushanuka? Di mtu unadhani mama? Auntie naomba baga. Kula.
Ochu ochu, lakini di atajua bana mimi
Mama kula kwanza baga, kula kwanza baga, maisha mengine yaendelee.
naogopa, lakini mimi di wangu nampenda bana.
Huyu mtu ninayekwambia ndo mwenyewe, nashukuru. Kula baga mama, au baga pia wewe nikusaidie. Hivi ndio vitu ambavyo sasa wewe utakuwa unavipadia sha kununulia. Unajua majina tunayo bro. Sasa mbona unalia?
Ochu unamuuza demu wangu. Mimi mbona sijawahi kufanya hivyo bro? Mimi mbona sijawahi?
Usiongee. Mwajuma uliuza. Nikakausha.
Asa
Aisha umeniuzia. Hadija, Priska, izamu yako bro. Mimi nilijikaza, wewe jikaza.
umemuuza demu wangu.
Acha sasa mambo hayo.
Amna bro, mimi unajua yule demu mimi namuelewa rafiki yangu, unaendaje kumuuza? Eh. Bro, nipeleke ulipomuuza. Nipeleke ulipomuuza, umemuuzia nani demu wangu? Mwisho wa siku mazoea yameingiliana, tunaingizana ingizana, tunaingiliana ingiliana mpaka unamchukua demu wangu naenda kumuuza. Ah bro, nipeleke.
Tatizo mtu msanii.
Nipeleke.
Tatizo mtu sasa nilimuuzia dem naye ameausha. Yaani kumfuata pale si unamwambiaje?
Nani?
Kimavi.
Ah, mzee wa kupenda uchafu. Twende. Hamna kimavi wala kikimba. Twende bro, twende. Ah no, twende, twende. Sasa unajua tunachukuliana poa sana, afu urefu tu kiwembe. Mimi sikuogopi. Yaani mimi mama Sky wewe ndio muuze kizembe. Yaani dakika za mwisho mwambie
Aisee, vipi babu?
Kima.
Bro, watu wanataka mali yao wewe.
Mimi nataka mali yangu. Mimi nataka mali yangu mama Skyla. Mama Skyla.
Hebu kwenda. Oh, mbona vunja mikataba unaletaje wanawake wa mtu kama huyu?
Wewe mtoe tu huyo dem kama vipi? Alafu mimi sikuogopi. Yaani wewe unachukulia huu mwili kama kwenye sambusa hizi nyama tu zipo. Mimi ndo nakwambia hivyo. Usichukulie poa. Ah no! Usinitulize na usichukulie poa brother.
Njoo.
Nini hii unataka unishike mashavu? Unipetipeti?
Wewe maliza.
Hivi ngoja kwanza, hivi mbegu gani?
Oh, adio, oh, unjonge naye mshikaji.
Awange anesi ndo umemleta?
Hii mbegu gani unaletea hapa?
Sikia bwana brother, mimi sikuogopi. Labda kama nakuogopa huyu. Alafu dakika za mwisho mtu alikuwa ndani ni demu wao. Ah ah. Mtoe.
Bwana bro. Wewe maliza naye, wewe maliza.
Wewe unaweza kumtoa?
Ah, Ochu sasa vipi? Eh?
Wewe unaweza kumtoa?
Ndio.
Ah, njoo mtoe.
Eh?
Njoo mtoe.
Eh?
Njoo mtoe.
Lakini si mlipeana nyinyi. Mimi nataka nimchukue.
Njoo basi mchukue.
Eh?
Njoo mchukue. Njoo basi.
Twende Ochu.
Twende tena bro.
Au mwambie atoke.
Wewe twende, mimi nakuhitaji wewe. Huyu ni wa nini?
Mama Skyla.
Toe basi, unanipotezea muda. Mimi na kazi za kufanya baba.
Atoki sasa.
Mimi na kazi zangu nafanya huko ndani. Kwa hiyo naomba usipotezee muda.
Sasa ni blaza yetu.
No, usinishike.
Eh?
Alisha kunishika ni mtu huyu mmoja tu.
Mmoja.
Sijui unamjua, mimi sielewi, lakini yuko ndani. Kwa kweli kapumzika sasa hivi anapigwa na hisia. Hali ya Dar es Salaam unaijua joto.
Wewe maliza naye mwenyewe bro Kimavi.
Oya. Njoo mchukue basi. Hebu mchukue mtu wako bwana.
Ochu njoo, Ochu njoo, Ochu njoo, Ochu njoo. Sasa mwanangu, unampelekaje demu kwa huyu jamaa? Unajua mwisho wa siku jamaa kimavi atamnukisha yule demu mwanzo mwisho.
Bwana wewe demu, yaani wewe chukua tuondoke. Chukua hela. Wewe ukimwambia Kimavi akupea anakupa hela.
Au tu brother, usiingie sasa. Brother.
Bro.
Bro, sisi kama wadogo zako tumeona
Sikilize.
Tukuachie tu kama vipi, kwa sababu unajua hata kwenye vitabu vya Mungu inasema kutoa sadaka sio mbaya. Kwa hiyo huyo unasema kama sadaka. Lakini yani usimnanili sana eh?
Sikiliza, unaongea sana.
Bro, sikiza basi.
Au
Bro.
nasemaje?
Hii hela sasa hujanimalizia brother.
Nini tena?
Hela ile iliyobaki ya mchumba huyo. Bro.
Sikiliza. Sawa. Sema uko vizuri. Unaleta vyombo.
Eh.
Vinajua shughuli.
Mimi ndo vitu vyangu hivi.
Mtu mzima ndani ulimi hapa.
Eh bwana.
Hatari.
Niache.
Eh?
Sasa ndugu yangu anataka ubaki. Basi nenda.
Au nyinyi ndio mnasemaga cha mkongo nikamie? Hata tumii mkongo.
Bro.
Oji.
Yeah, from God.
Sawa.
Twende.
Nenda bwana. Oa, nenda naye bwana.
Sasa sikuogopi, mimi sikuogopi. Fungua sasa, fungua, fungua.